Ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Januari 24, 2023, taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson imeandaa hafla ya kukabidhi bure bima za afya kwa wazee, walemavu na watu wenye uhitaji maalum, ambapo watu wapatao 3,000 wamenufaika. Ikiwa ni msimu wa 4 tangu taasisi hii kutoa bima bure kwa makundi hayo, timu ya Kayuni Online TV imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanufaika wa bima hizo za afya, ambapo wanaeleza adha waliokuwa wakiipata kabla ya kutokuwa na bima na hata matumaini yao mara baada ya kupata bima hizo, na pia kumpongeza mbunge wao Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Kwanza namshukuru huyu mbunge wetu Tulia kwa jinsi alivyonipa hii bima, na kweli itanisaidia katika shida nilionayo ya magonjwa. Hapa nilipo sioni macho. Pili, nimeumia kwenye mguu. Alafu tatu, mke wangu naye anasumbuliwa na figo. Kwa hiyo hii bima itanisaidia sana.
Napenda kutoa shukurani kwa nani wetu jinsi alivyotupa vya bima hivi. Namshukuru sana, sikutegemea. Aendelee kudumu, apate afya zaidi, tuendelee kudumu naye, tuwe pamoja kwa msaada ambao anatusaidia pale na pale. Ana misaada mingi, lakini yote tunamshukuru. Leo ndio namshukuru zaidi kwa sana mimi nimepata. Nashukuru sana. Mungu ambariki. Bima kwa sasa itanisaidia, nitaenda hospitali nitatibiwa bure bila kitu chochote kutoa. Hiyo ndio namshukuru.
Pengine ushawahi kwenda hospitali ukashindwa kupata huduma za matibabu kwa sababu huna bima ya afya?
Ndio.
Wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.